Nehemia, tulisoma mambo haya wakati ule tunaanzaanza hii program. Nehemia aliposikia kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomoka, hali kule ni mbaya, haya tupata nafasi wakati mwingine. Biblia inasema akahuzunika moyoni mwake, hakusikia vizuri, akapatwa na simanzi ndani ya moyo wake, akachukua lile jambo kama la kwake. Baada ya kuhuzunika, alafu akachukua step ya kuanza kuomba. Wataalamu wa Biblia wanasema aliomba, alivyoomba akaenda kwa mfalme akamuuliza, mbona wewe una huzuni? Akamwambia nitakuwaje na furaha, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu anapeleka chai kwa mfalme. Na mtu aliyekuwa wakati anapeleka chai na kikombe cha maji kwa mfalme, ilikuwa ni sharti siku zote awe na furaha. Huwezi kwenda kwa mfalme uso umekunjamana una huzuni, ilikuwa ni marufuku, sheria ilikuwa hairuhusu. Anatakiwa awe na furaha na nini, uso wa tabasamu. Mfalme akamwambia, wewe vipi, mbona uko hivi? Akamwambia, nitakuwaje na furaha wakati makaburi ya baba zangu yako katika hali ya kuharibika? Lakini Biblia inasema tangu mfalme amwambie hivyo, na alipopata zile habari ilipita karibu miezi minne. Ile miezi minne alikuwa anaomba. Maombi yake alipokuwa yamefika ile miezi minne, ndipo mfalme anamwambia, wewe mbona hivi? Sasa yale maombi ndiyo yamemchokonoa mfalme, unajua. Maanake alikuwa hajui nitaanzaanzaje, ninaagaje hapa kazini kwamba nakwenda kutengeneza ukuta wa Bwana kule nyumbani, ninafanya fanyaje? Akawa hajui, lakini akajua kwamba ushindi wangu ni kwa Bwana. Akaingia kwenye maombi, unajua, akaomba miezi minne anaomba, ndipo mfalme roho huku Mungu akatikisa moyo wa mfalme, akaanza kumchokonoa mwenyewe. Akamwambia, sasa unatakaje? Akamwambia, mimi niruhusu tu, nipe ruhusa nikate miti, nifanye nini, niende nikajenge. Na akaruhusiwa. Kwa hiyo baada ya kuomba akachukua hatua, akaenda akawatafuta watu kule, wakaangalia, wakafanya nini, akaanza kazi ya ujenzi wa ukuta wa Bwana. Na alipoanza kazi ya ujenzi, vita ikainuka, unajua. Wanakuja wakina Tobia na Sanbalati, wanaanza kumwambia hiki, wanaanza kumwambia hiki. Lakini walisimama imara, na nikawaambia hapa, tunapoingia kwenye serious business ya maombi, wapo watu watakaokuja kusema wanapiga piga makelele tu hawa, wanaleta ulokole hapa, sijui wanaleta. Lakini nikawaambia huyo ni ibilisi tu, achaneni naye, kwa sababu anayejua mahali kiatu kinabana ni yule aliyokivaa. Wao ambao hawana matatizo waache wakae huku, sisi wenye shida acha tuje tumlilie Mungu, maana tunajua tumebanwa wapi, tunajua Mungu ana uwezo gani. Kwa hiyo watu waache tumlilie Bwana, unajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Nehemia akafanya maombi na matendo, maombi na matendo, maombi na matendo, mpaka ukuta wa Bwana ukasimama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanaposhindwa kujitawala ni rahisi sana, nimesema kugombana, ni rahisi sana kugombania madaraka, mkalipasua kanisa kabisa. Ni rahisi sana kuvurugana. Na uwezo wa kujitawala, ndugu zangu, ile kuwa self control, ile kujicontrol yourself, uwezo huo haupatikani chuoni. Hakuna chuo kinachomfundisha mtu kujitawala. Hakuna chuo wala shule yoyote inayomfundisha mtu kujitawala, kuwa na self control. Hakuna, isipokuwa iko chuo kipo kwa Mungu peke yake. Uwezo wa kujitawala unakuja kwa kumtambua Roho Mtakatifu peke yake. Na nitakuonyesha. Fungua pamoja na mimi Waefeso, kwa sababu Petro anatuambia hapa tuwe na self control, tuwe na kiasi, tuweze kujitawala. Tunawezaje kujitawala? Na nilikwambia unaweza ukaona msomi kabisa, daktari amesoma vizuri kabisa, atakwambia pombe inaharibu sijui maini, inafanya nini, sigara inafanya nini, inafanya nini, anajua zile athari, lakini akitoka pale yeye anavuta na anakunywa. Kwa nini? Hana uwezo wa kujitawala. Huo uwezo unapatikana kwa Mungu peke yake. Hakuna chuo kinachofundisha hapa duniani uwezo wa mtu kujitawala. Mtu atamwambia mwenzake sasa hivi, kwa nini wewe unaharibu ndoa yako? Kwa nini unafanya maisha ya uzinifu? Yeye akitoka pale alikuwa anamuasa mwenzake, anakwenda kwenye business hiyo hiyo. Kwa nini? Uwezo wa kujitawala hauji hivi hivi. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso Yaani nalipenda neno la Mungu kupita kiasi. Roho Mtakatifu akitufunulia hili unaona kama ni asali vile tamu kweli kweli. Ya, kuliko hata asali yenyewe. Waefeso ile sura ya 5. Tuanzie pale mstari wa 11. Ngoja nijitahidi kwenda taratibu kidogo. Maana nasikia wakati mwingine kuchemka sasa nashindwa kujizuia. Ile sura ya 5 mstari wa 11. Mstari wa 11 kuendelea pale anasema hivi: wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Mstari wa 12. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Mstari wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Bwana asifiwe sana. Hawa watu walikuwa hawana uwezo wa kujitawala. Anawaambia msishirikiane na matendo ya giza, kazi yenu inapaswa kuyakemea. Lakini hata kuyakemea walikuwa wanashindwa, kwa sababu anasema kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri hatuyaoni sisi, wanayatenda lakini kwa siri, ni aibu hata kuyanena, hayana mfano, hayamithiliki. Tukiwaona hivi wamevaa vizuri, watu wastaarabu, wamesoma, lakini anasema yanayotendeka kwao kwa siri, mimi nakwambia ni aibu, hayana mfano. Paulo anasema. Na unajua neno la Mungu linatujua, linatuchunguza, linatuona, linachotuambia ni kweli. Machoni pa watu tuko wazuri, lakini tunayoyafanya kwa siri, Biblia inasema, yani hayamithiliki, huwezi kusimulia. Kwa nini? Kwa sababu hatuna self control, hatuna uwezo wa kujitawala, hatuna kiasi. Alafu naendelea mstari wa 14, nimesoma pale, anasema wa 15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, jinsi mnavyoishi, jinsi matendo yenu yalivyo, jinsi maisha yenu yalivyo. Angalieni sana, msienende kama watu waliokosa hekima. Maana yake mtu aliyokosa hekima anaishi au anatenda mambo yasiyompasa, au yule mwenye hekima anaishi vile inavyompasa kuishi. Kwenye Yakobo 13 nafikiri 17 anasema kwamba ni nani mwenye hekima kati yenu aonyeshe maisha yake kwa mwenendo wake mzuri. Maana yake kama wewe una hekima na umeolewa, tunatarajia uishi kama mtu aliyeolewa. Kama wewe umeoa na una hekima ya Mungu, tunatarajia uishi kama mtu aliyeolewa. Lakini unapokosa hekima, kama wewe ni Mkristo, tunatarajia uishi kama Mkristo. Unapokosa hekima, hauishi kama Mkristo. Maana yake umepungukiwa na hekima. Ndio anasema yule mzee bwana hana hekima. Maana yake wameshaona kasoro ya matendo yake. Wameshaona kasoro ya utendaji na mwenendo katika maisha yake. Na ndio maana anasema angalieni ninyi wa Kristo, sisi wa Kristo, wachungaji, waumini, wazee wa kanisa, jinsi mnavyoenenda. Sio kama watu waliokosa hekima, sio kama watu wasiojitambua mapenzi ya Bwana wao ni nini kwenye maisha yao. Anasema hapana. Mstari ule wa 16 anasema labda ni wa 16, wa 16, wa mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa wanendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, Nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani ya mioyo yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao mstari wa 19, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Hawa ni watu waliokosa self control. Lakini napenda mstari wa 20 kuendelea. Anasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza katika Kristo. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Anasema tuvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza zile tabia zinazotufanya, zinazoonyesha kwamba tumekosa hekima, maana hazifai, hazina mashiko. Mstari ule wa 18, wa 18, sorry, hapa nimekusomea hii sura ya 4, mstari wa 18, I wanted this, 18 sura ya 5. Yes, exactly. Tena msilewe kwa mvinyo, nisamehe sana, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Nilikuwa nataka sana ule wa 18. Anasema msilewe kwa mvinyo. Nilitangulia kukwambia kwamba hawa watu wamekosa self control. Wamekosa self control. Wamekosa kujitawala. Lakini nikasema ile hali ya kujitawala inaletwa na kumtambua Roho Mtakatifu. Hapa anasema msilewe kwa mvinyo, kwa sababu mtu aliolewa mvinyo maana yake anatawaliwa na nini? Na ndio maana hata mwenendo wake, si ndio? Yaani hawezi kujicontrol, hawezi kufanya nini? Kujitawala, anakwenda namna. Mvinyo ndio unaofanya nini? Unaomtawala. Mpaka unamfanya wakati mwingine anafanya matendo ndio yanamtawala. Mvinyo, kileo kinakwenda namna hiyo. Lakini anasema ninyi mjazwe Roho. Roho akiwatawala manake ndio atafanya nini? Atakuwa na control. Unasikia kutenda ubaya, Roho anakuvuta kwenye uzuri. Bwana asifiwe sana. Unasikia kutenda, unajua kusengenya, Roho anakuambia hapana, manake amekutawala. Bwana asifiwe. Tusilewe kwa mvinyo, lakini tujazwe Roho. Ni jukumu letu kwenda mbele za Baba na kumwambia Baba, tujaze Roho wako, jaza Roho wako ndani yangu, ili matendo yangu niweze kuyadhibiti. Unajua, ili ikifika muda wa kuomba niende nikaombe, ikifika muda wa kusoma neno nikasome neno, manake Roho aweze kunitawala. Ndio maana sehemu nyingine anasema hao wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine, hao wote wanaotawaliwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hao ndio wana wa Mungu. Sijui kama unaielewa hiyo concept. Ile mistari ya 11 kule anaeleza jinsi hao watu wanavyofanya mambo kwa siri ya giza ambayo hayana mfano. Hayana mfano. Lakini anaendelea huku mbele anaweka conclusion. Sasa kwa sababu mmeshindwa kujitawala kwenye maisha yenu ya ulevi, maisha ya ukahaba, maisha ya uchawi, maisha ya ufisadi, mmeshindwa, hamna kujitawala, hamwezi kujitawala. Anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Manake ukijazwa Roho unatawaliwa tu, unajua, unasikia kububujika tu. Wakati unanyosha mikono kumwabudu Bwana, huo unajua mimi naangalia hata Jumapili watu wanaabudu, mtu ananyosha kama anamwabudu Mungu namna hii. Yaani anaona kama watu watamuonaje? Nikichekesha. Mimi nakwambia ikifika kwa Bwana we nyosha. Atakaye kuangalia is none of his business. Wewe uko mbele za Bwana. Ndio maana Daudi akamwambia mke wake Mikali, wakati Mikali anamwambia mfalme, wewe unachezaje mbele ya watumishi wako? Mbele ya watu, anamwambia mke wangu, ilikuwa mbele za Bwana. Mimi sikuangalia watumishi wangu. Ninapokuwa mbele za Bwana, mtumishi ni nani nimuogope? Ilikuwa mbele za Bwana mke wangu. Ndio maana sikujali joho linaanguka, mimi nilikuwa namtukuza Bwana, maana ninajua alinitoa machungani, unajua aliwaacha kaka zangu wenye uwezo Waliwacha kaka zangu mahandsome, akanichagua mimi, unajua niliyokuwa machungani, akanipa upako, akanipa nguvu nifanye kazi yake. Kwa nini nisimchezee? Unajua, kwa nini nisimuimbie? Mimi nakwambia kama haumwimbii Bwana kwa uhuru, hujajua uwezo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini ukijua Mungu alivyokufungua, ukijua Mungu anavyotushindia, mimi nakwambia huwezi kutazama mtu wala huwezi kuogopa mtu. Utamwambia Bwana, lihimidiwe jina lako, unajua. Ndio maana Daudi akafika mahali akasema, wao watataja magari, unajua, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu wangu. Maana Yesu ni Jehova Nisi, yeye ni ushindi wetu, unajua, ni bendera yetu, unajua. Bwana asifiwe. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia na wanakuwa salama. Unajua, ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye uweza, ni jina lenye ushindi. Likitajwa, unajua, mapepo hayawezi kuhimili. Unajua, ni jina la Yesu Kristo ambaye ni Jehova Nisi, Yesu bendera yetu na ushindi wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia ukivijua vitu hivi utatembea kwa ushindi, unajua. Utatembea kwa ushindi. Nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba? Mawiski whisky haya, mapombe pombe ndio tufanyishe tukosane na Mungu. Mauasherati haya. Naambia to hell, Bwana tusaidie. Haya ni mambo ya dunia tu. Paulo akijua mambo haya anasema mtu asinitaabishe. Nimesema mtu asinitaabishe, rafiki yoyote asinitaabishe, maana nazichukua chapa za Kristo Yesu mwilini mwangu. Sioni fahari juu ya kitu chochote kwenye ulimwengu, sioni fahari juu ya kitu chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ambao kwa huo mimi nimesulubiwa kwao. Wengine wanaona fahari magari, majumba, ni vitu vizuri tunavihitaji, hata mimi navitaka sana hivyo, lakini sio vitu vya kuonea fahari ukamdharau mwingine ukajiona umefika kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya vijisenti, kwa sababu ya nini. Hapana, hivyo vitu vikae chini ya viatu vyetu, chini ya miguu yetu kule. Kwanza ni Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana, kwa sababu tunajua yeye ndiyo bendera yetu, yeye ndiyo ushindi wetu, yeye ndiyo Jehova Nisi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza 1:30, utafanya homework yako mwenyewe. Anasema Kristo amefanyika kwetu. Kristo amefanyika kwetu hekima ya Mungu, ukombozi, utakatifu. Lakini nilikuwa nataka ile kipengele cha hekima ya Mungu. Maana yake unapotaka hekima, yani huna namna ya kumkataa Kristo. Kama unataka hekima, basi ni lazima umkubali Yesu, kwa sababu Kristo ndiye amefanyika hekima kwa ajili yetu. Ndio amefanyika hekima kwa ajili yetu. Ukitaka utakatifu huwezi kuupata kwa kuigiza igiza, kwa kufunga mikono na kuja hapa kanisani unanyata, utafikiri unaogopa kumkanyaga Mungu. Hakuna namna hiyo. Hakuna. Ukitaka utakatifu huna namna ya kumkwepa Kristo, maanake yeye ndio amefanyika utakatifu kwa ajili yetu. Ndio maana anasema watoto wangu, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Mtu akikaa ndani yangu huyo huzaa sana, huyo huwa na hekima. Maana yake Kristo ndiye anayetufundisha, ambia mwanangu, hii hapana, hapa umekosea, rudi, njia ni hii. Ndio maana Biblia inasema sehemu nyingine, Daudi anasema Bwana niongoze kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Mimi nakwambia ukishamilikiwa na uovu, familia yako haina bahati. Ukishamilikiwa na uovu, mchungaji, kanisa halina bahati. Mimi nakwambia uovu ukisha kumiliki, wewe kijana huna bahati. Ndio maana Daudi anasema neno la Mungu limejaa hekima ya Mungu. Najua anasema kwa neno lako uziongoze hatua zangu, ili nini? Uovu usije kunimiliki. Kwa lugha ya sasa ungesema kwa neno lako uziongoze hatua zangu, ili ulevi usije ukanimiliki. Si unajua watu waliotawaliwa na ulevi unakuwa. Kwa neno lako uziongoze hatua zangu, ili umalaya na uasherati usinimiliki. Anasema sehemu nyingine, mwanangu, usiwape wasichana wanawake nguvu zako, au wanawake msiwape nguvu zenu wanaume kwa jinsi hiyo. Kwa sababu anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, maana yake hekima haipo. Na shetani anataka kuondoa akili zetu kwa kutupeleka kuzini, kwenye uzinifu, ili kuondoa akili zetu. Ndio maana anayefanya uzinzi hata kwenye jamii tu namna hii anadharauliwa, anaambiwa huyu.
Kwa nini? Kwa sababu tayari Biblia ilishasema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa ni vita. Shetani anataka tuelekee huko, lakini Mungu anasema hapana. Shetani anataka tuelekee huko, lakini Mungu anasema hapana. Kwa hiyo lazima na sisi tujue kujiposition. Wakati Mungu anataka kutupigania, lazima na sisi tujue kuchukua nafasi zetu. Mungu hawezi kutuendesha kama maroboti sisi, hapana. Anataka utashi wetu. Tusome neno, tujue kanuni, tujue principle, tujue miongozo, tumuombe, tupate nguvu, tuimarishwe kwenye utu wa ndani, tuendelee mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaweza, nilisema, unaweza kuona tofauti ya mtu ambaye amesoma lakini hajaokoka na mtu ambaye hajasoma lakini ameokoka. Ipo tofauti kubwa sana. Aliyesoma na hajaokoka hawezi, hana nguvu ya utendaji wa kimaadili. Ndio maana nimezungumzia hapa mfano wa daktari. Anamwambia mgonjwa kwamba hiki na hiki na hiki ni kibaya, lakini yeye anavuta na kunywa. Lakini mdada au mkaka ambaye hajaenda shule akiwa na Yesu, Yesu amemkaa vizuri, hagusi ngono wala hagusi pombe, ana akili kuliko yule aliyofika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ndio maana Wakristo tunakuwaga wastaarabu sana kuliko hata watu wa madini mengine. Kwa nini? Ukimwona Mkristo kweli anamjua Mungu ni mstaarabu. Lakini wenzetu wa sehemu zingine hata wawe namna gani, kwa sababu hakuna hekima ya Mungu katika wanachokiamini. Lakini Biblia inasema hekima ya Mungu, ukisoma kwenye Yakobo, hekima ya Mungu ni ya upole, ni ya amani, inatafuta unajua kumcha Mungu. Lakini ile hekima ya kishetani na ya dunia ni hekima inayotaka ugomvi, ni hekima inayotaka mambo ya vurugu, ni hekima, anasema hiyo ni ya kishetani na ya kidunia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sisi aka, wewe fanya utakalofanya, naambia Bwana akubariki mtu wa Mungu. Wewe fanya vurugu, naambia Bwana, sema hawa watu wa namna gani? Mbona nimemfanya hivi harudishi, nimemfanya hivi hasemi, hatukani. Naambia wewe tukana matusi yote ulioweka mpaka kwenye sanduku yatoe yote, lakini unisikii mimi nikitoa hata moja, kwa sababu kinywa changu kinafundishwa na Bwana. Bwana anasema maneno ya kinywa changu yatoke yale yenye kujenga, yenye kuwafaa watu, sio yenye kuwaharibu watu. Unajua, Bwana asifiwe. Ndio maana ukimkuta mtu wa Mungu anajiita wa Mungu, alafu kinywa chake kiko luzi, bado hajapita shule yule. Anahitaji apitishwe shule kama hii ambayo watu wanaikwepa kila siku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama tunataka kuishi maisha ya ushindi, ni lazima tumjue adui na kufahamu kuwa Yesu ni ushindi wetu. Yeye ni Jehova Nisi. Yesu ni bendera yetu. Yeye ni uweza wetu, ni mamlaka yetu, ni uponyaji wetu. Anachotaka shetani kufanya ni kukuondolea ufahamu wa kulijua hilo. Maana ukilijua ni ushindi tayari. Yaani ukujua tu ni ushindi, umeshapata nusu ya ushindi. Na ukiingia kwenye utekelezaji unamalizia ile asilimia nyingine. Lakini anachotaka yeye kufanya ni kufanya usijue kwamba Yesu ni Jehova Nisi, kwamba yeye ni bendera yako na ushindi wako. Kwa hiyo utakaa siku zote mnyonge tu, wenye magonjwa, sijui nini, mnyonge tu, anakuhubiria hapo shetani, nenda kwa waganga, unaona sasa wewe hufai, umefanya nini? Sema come on. Yesu ni ushindi wangu, siwezi kuwa mnyonge namna hiyo. Alikufa kwa ajili yangu. Unajua, unaanza kuingia kwenye maombi, unavunja nguvu za giza, unavunja roho ya umaskini, unavunja roho za kichawi, unavunja roho zote za mapepo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Labda wewe hujui, lakini sisi ambao tumefanya kazi tunajua mapepo yanavyotamka, yanavyosema. Wakati mwingine hata umaskini huo hautoki huko. Anakuja anakuvuruga kwenye biashara zako, anakuja anafunga anafunga, vitu havisogei, unajua havisogei. Tulikuwa tuna dada mmoja tulikuwa tunamwombea mahali, mapepo anasema hey, na tutamfanya asije kanisani, tutamwambia mume wake awe anamzuia. Kwa hiyo wakati mwingine unaona kabisa kwamba mume amekuzuia ukafikiri ni hali ya kawaida, kumbe wenyewe wako kazini, unajua wako kazini. Yule dada mwingine Jumapili hapa jioni alikuwa anasema na bahati yake amekuja kanisani, kwa sababu tulikuwa tunammaliza. Ndio maana nakwambia light watu wangelijua, singeacha maombi hata dakika moja. Mungu angetufunua namna hii, tukaona vita tulionayo kwa watoto wetu, kwetu, kwenye mipango yetu na vitu vyetu. Yaani mashambulizi hujawahi kuona. Huduma zetu, Zinashambuliwa hujawahi kuona. Niliwaambia hapa siku moja, mchawi akitaka kukumaliza wewe, kwanza anaanza kwenye ulimwengu wa roho. Atakunenea, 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 atakuchukua vile, atakwenda kukuzika. Unaanza kidogo kidogo tu, kidogo kidogo. Kienda unapima malaria nini. Mwisho wa siku tunasema umewekwa msukule, tunakuona umeondoka, lakini kumbe uko kwenye ulimwengu mwingine. Lakini mtu ambaye yuko kwenye maombi, nani anaweza kuja kumweka msukule? Nguvu gani inaweza kuja kumfanya awe msukule? Nguvu ipi? Inatokea wapi? Inaanzia wapi? Lakini wewe koroma tu, usiku koroma, wakati wenzako wanawanga usiku kucha. Wewe koroma tu. Tangu uanze kulala mpaka huo umri uliofika, hujachoka tu. Hujachoka tu na kitanda. Tangu umri huo, tangu mtoto mpaka sasa hivi. Yaani ikifika mahali tupe lo blanketi kwa nguvu, toka. Kwa sababu sio swala la kubembeleza kwamba hutaamka. Wakati wao wanaamka saa 6 za usiku na sisi lazima tuwe kazini. Unazunguka sebleni kwako pale, kwa jina la Yesu ninaharibu nguvu za giza, naharibu nguvu za kichaa, nateketeza, nawafunika watoto wangu kwa damu ya Yesu kokote waliko, nateka mtaa wote kwa jina la Yesu, naharibu maroho ya mapaka. Unajua maroho ya mapaka ndio yanabeba uchawi, eh? Naharibu maroho ya manyoka. Uliona udada mwingine anatembea namna kama nyoka, wanatupa maroho ya manyoka. Naharibu maroho sijui ya nini, ya ukahaba. Unavunja, unateketeza, unajikomboa wewe mwenyewe, unajiweka huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unavunja vita vyote katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nataka kusema tena, nishasema dunia haielewi hii hekima ya Mungu. Ndio maana neno la msalaba kwao ni upuuzi. Tunavyoombaomba hapa, ndio maana mimi nawaambia kwenye maombi, ukisikia kulala we lala, ukisikia kukaa kaa, ukisikia kutembea tembea. Hakuna formula, hakuna formula. Ukisikia sijui kunyosha mikono nyosha, ukisikia kwenda kwenye kona ile nenda. Yaani hakuna ustaarabu fulani hivi. This is a battle kabisa. Hii ni vita. Nani kwenye vita anapiganaga namna hii? Nani ushamuona mtu kwenye vita yuko na lele mama namna hiyo? Huwezi kumwambia pepo toka, eh? Pepo toka, eh? Nakwambia pepo toka. Uliona hapa Jumapili walikuwa wanafanya hivyo? Eh? Waambia pepo toka, eh? Mbia toka kwa jina la Yesu Kristo, haribika. Mamlaka. Mamlaka. Hata mtoto pale nyumbani ukimwambia mimi yule mtoto wangu, mwambia Beauty ache, eh? Beauty haachi. Lakini kwambia we, jua baba hapa kashabadilika. Yesu naungua, naungua, ambia nenda. Sio makao yako haya. Bwana asifiwe sana. Tusimame wote.